Mawe.
Wakati Salehe Mkalekwa red corner anaingia kwenye ring, tunaomba Adam Kipenga pamoja na Adam Yusufu mujiandae ili pambano hili likiisha, basi nanyi mnaingia ulingoni pasi na kupoteza wakati wowote ule. Time nayo si rafiki. Red corner, red corner ni Salehe Mkalekwa, wakati huo blue corner ni Ramadhan Shauri. Wakati huo referee wa pambano hili ambaye ataliongoza ni Anton Ruter. Judge namba 1 ni Ali Bakari Champion, na judge namba 2 ni Robert Kasiger. Judge namba 3 ni Pembe Nervo. Timekeeper ni Abdallah Neneko. Round 8. Maelekezo kutoka kwa referee.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.
Hili ni pambano la raundi 8 na nyinyi wote ni wazoefu, tunaomba mcheze vizuri, watu wafurahi. Asanteni.
Second out of the ring.
Vizuri, maneno machache tu kwa mabondia ni wazoefu, kwa hiyo wanatakiwa waonyeshe mchezo wenye nidhamu.
Ndiyo.
Yeah, Ramadhan Shauri ndio huyo yuko blue corner na wote wamevalia bukta ambazo zimefanana, moja ni southpaw, moja ni orthodox, kitu ambacho nilikuwa nataka nikione na mtazamaji akione.
No. Sasa. What is that?
Warden southpaw, yeah.
What is that small?
Warden southpaw.
Yeah.
Kwa hiyo hatutaona kitu tofauti.
Tutaona, yeah.
Unajua wote ni southpaw. Kama ingekuwa mmoja ni orthodox ungeona tofauti ya mpambano. Kwa hiyo sasa hivi unaona kama kawaida.
Yeah.
Sio rahisi kushtuka kwamba kuna mmoja ni southpaw mwingine ni orthodox. Kwa hiyo inaonekana kama pambano la kawaida kwa sababu wote ni southpaw.
Yeah.
Lakini sometime anabadilisha.
Mkalekwa eh?
Mkalekwa sometime anabadilisha.
Na mimi natabiri kwamba huu unawezekana kama ni mpambano bora kuliko yote leo. Natabiri. Kwenye haya ya utangulizi kabla hatujaenda kwa Idi Pialali na Anne Tina Pay.
Sawa sawa.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Yeah. Naona wote wametulia na wanaangaliana. Tunaona hakuna makosa yale madogo madogo ambayo nilikuwa nayaona katika hii raundi ya kwanza katika dakika chache kabisa.
Tondoro, napenda jab yake inavyofyatuka.
Yeah.
Ameanza kumtest Mkalekwa kwenye body, kitu kizuri.
Mkalekwa.
Ana feint vizuri, movement ya kichwa chake ni nzuri sana.
Yeah.
Naona kidogo Mkalekwa bado ule wasiwasi
Angalia sema.
Wasiwasi, eh?
Bado hujamtoka.
haujamtoka, bado haja relax kidogo. Lakini ata relax bado anamsoma Tondoro, lakini Tondoro stance yake nzuri sana, mikono iko juu, yuko sharp, jab inatoka vizuri, guard iko vizuri, footwork nzuri, miguu imekita kwenye ring vizuri na ana dhamira ya kushinda.
Yeah. Kwa nini Matumla wote wanaonekana wana haraka? Sioni vile vitu ambavyo wanavizungumzia Jimmy Kabo kwamba haoni mtu kupiga tumbo, wote wanang'ang'ania kupiga kichwa tu mapema.
Bwana, ushaambiwa kwamba mtu akiingia kwanza lazima wasiwasi awe nao, na wasiwasi anapopata punch mwenza yani kapigwa na kapiga, kapigwa na kapiga, ndio anajua yes, Huyu jamaa kwa sababu hajawahi kukutana hawa.
Hajawahi kukutana eh?
Hajawahi kukutana, ndo kwanza leo. Kwa hiyo ndo wote wanajuana. Wanajua kama huyu mwenzangu yuko vipi na huyu yuko vipi.
Naona kijana wako yuko vizuri na nataka nishuhudie Mkalekwa.
Inategemea kama kalia kwenye mazoezi. Kama hajalia kwenye mazoezi basi ringi ndio itasema leo.
Link ndio itasema.
Ringi ndio itasema.
Mtazamaji hapo kama unavyoona, blue corner ni Ramadhan Tondolo Shauri ambaye amevaa pensi nyekundu ambayo ina mistari meupe midogo. Ambaye amevaa pensi nyeupe huyu ni Ramadhani Mkalekwa ambaye yuko red corner, na hii ni raundi ya kwanza imemalizika tu. Kumbuka ni moja kati ya mpambano ambao mimi nimeupenda kwa sababu hao wote ni washikaji ambao nawajua vizuri, kwa hiyo nitaka nipate nafasi ya kuwashuhudia na natabiri kwamba inawezekana katika mapambano utangulizi ukawa ni mtanange bora kabisa kushinda yote. Jimmy Kabwe, unaonaje hii raundi ya kwanza?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu mimi nitakuwa neutral. Mmoja ni mwanawe hapa Rashid Matumla, mmoja mshikaji wako, au wote washikaji wako.
Mshikaji wako Tondolo.
Kwa hiyo mimi nitakuwa neutral. Nimependa sana mpambano ulivyoanza, nimependa sana confidence ya Tondoro.
Yeah. Ya Tondolo.
Guard iko juu, iko vizuri sana, jab inafyatuka vizuri.
Yeah.
Na hizo sekunde za kwanza Mkalekwa kidogo alikuwa anaonekana kama ana wasiwasi, hajasettle vizuri, lakini kadri dakika zilivyozidi kusogea namuona naye amesettle.
Ana wasiwasi. Yeah.
Jab yake anatupa double jab, ni mfupi lakini anatupa double jab na inafika. Kwa hiyo inamaanisha ana reach nzuri. Umpambano kama ulivyosema unawezekana ukawa mtamu sana.
Inaweza kama mtamu, nakwambia lipia tu kingamuzi chako. Shilingi 19,900 tunapata mambo yote ya kumbuka. Hapo baadaye tutakuja kuwa na kipindi bora kabisa cha Zewana, lakini pia series zile za ngumi zitakuwepo hapa hapa kupitia Plus TV. Kwa hiyo hiyo ni raundi ya pili, Ramadhani Mkalekwa dhidi ya Tondolo Ramadhani.
Sasa tayari.
Nilichokuwa nakwambia, Mkalekwa, Salehe Mkalekwa ni mfupi kidogo, lakini jab yake anatupa double jab na inafika na anaisnap kwa haraka sana.
Angalia.
Tondoro gadi yake nzuri, jab yake pia inafyatuka vizuri.
Yeah. Ndio.
Wote jab zao zinafika. Nimependa jab zao wote, haswa ya Mkalekwa kwa sababu yeye ni mfupi lakini ni double, ana double up kwenye jab na ni kitu kizuri sana, kinamsumbua sana mpinzani wako.
Yeah, ni
Sawa.
Unajua jab moja inampa nafasi mpinzani wako kupumzika, lakini jab, double jab, pap pap, jab mbili kwa wakati mmoja pap pap inasumbua sana.
yeah. Double jab make jabu mbili kwa wakati mmoja. Inasumbua kwa mtu anashindwa kujipanga.
Inasumbua. Anashindwa kujipanga na vile vile inakupa nafasi kwa sababu mabondia wengi wameshazoea jab ikija na kuja moja pap.
Moja.
Lakini double jab kwa mtu ambaye ni mfupi ni kitu kizuri sana sana.
Yeah. Ina faida kwake.
Nikwambia kwamba anabadilika.
Yaani Jimmy Kabwe, kuna mtu anaonekana hapo, anaonekana na mdadi, natamani nijue yupo upande gani hapa.
Anabadilika kama kinyonga. Anacheza hivi, anacheza.
Amevalia gloves, anaonekana ni mtoa huduma, ni moja kati ya kona moja kati ya Mkalekwa na Tondolo, na mdadi anatamani hata yeye ndo angekuwa anapiga, lakini ukiwa nje unaona makosa, lakini ndani ni shughuli. Kwa hiyo tunaona bado mabondia wote wanaonekana wako vizuri, footwork iko vizuri, na ile faida ya kuwa na uzoefu kwa Shauri imeonekana kwenye hii raundi ya kwanza na ya pili. Na lakini pia Mkalekwa naye anaonekana amepata mafunzo mazuri. Yaani kama Matuma alivyozungumzia kwamba huyu ni mtu ambaye amepita katika mikono yake, kweli inaonekana amepita katika mikono yake. Tunaweza tukashuhudia kwamba kuna mmoja kweli anaweza akachoka hapa. Unavyoona?
Nilikwambia kwamba anabadilika.
Yeah.
Na umeona sasa.
Yeah. Yeah, nimeona kuna muda anakuwa orthodox, kuna muda anakuwa southpaw.
Umeona? Sawa sawa. Kwa sababu
Hiyo inakuwa inamchanganya mpinzani au
inategemea, manake akiona rondi ya kwanza ya pili kaona huyu hapana, kila ninapojaribu kukaa hivi naona aje haingii.
aje?
Sasa akabidi abadilishe.
Na hiyo ni wewe ambaye ulimpa wewe mafunzo ama
Hapana, yeye mwenyewe anapenda kufanya hivyo. Unajua
kuchange?
Ni
ni
Ni style.
style ya bondia. Alafu unajua kama
mbunifu, mbunifu sana.
katika ring inabidi una adapt, unajiongeza mazingira, yani una adapt mazingira na
Una adapt mazingira. Yeah.
Sawa sawa.
unaona nafasi na unabadilika.
Sio unaona sasa? Sio unaona?
Imeingia right hand nzuri sana
Sio unaona sasa?
Imeingia, ya, imeingia.
kutoka kwa Mkalekwa. Hiyo ni right hand nzuri sana.
Nikwambia anabadilika.
Na imemwingia kabisa Tondolo.
Na Tondoro naye pia anafanya counter punching.
Nimesikia
Nikwambia kwamba anabadilika kama kinyonga. Waga na yeye mchezo wake ndio hiyo. Akiona huko anaenda ndivyo sivyo, anabadilika hivi.
Jimmy Kabwe, kuna kitu umekizungumza kiufundi, counter punch inakuwaje?
Counter punch ni wewe unapotupa ngumi alafu unajiachia wazi. Sasa kwa mfano umetupa combination ya kwako maybe jab alafu right hand. Mimi
Unaweza ukaionyesha, unaweza ukaionyesha.
Combination, yani kwa mfano anaweza kama umetupa jab alafu akajaribu akaingia kwenye tumbo alafu right hand.
Yeah. Kwenye tumbo kidogo.
Sasa mimi naepokea zile ngumi narudi nyuma kidogo nazikwepa.
Nazikwepo
Unapotupa zile ngumi kama aurudishi guard haraka, mimi ile nafasi chache, kwa sababu maboksa ni watu wenye speed sana.
sana.
Kwa hiyo ile nafasi uliotoa punch zako hazijanifikia mimi, ile nafasi naitumia ndo counter punch. Ni kama kwenye mpira, mmeshambulia alafu mkapoteza mpira upande ule mwingine, wala wanaochukua mara moja wanatumia nafasi ile, wanawakamata mkiwa hamko tayari.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye boxing pia ndio hivyo hivyo, unamwangalia mwenzako ametupaje combination, kama umeziona unazikwepa, alafu unamrudishia pale pale alipotoa counter attack.
Kwenye football ni counter attack, si ndio?
Hii ni counter punching kwenye boxing.
Yeah. Hivi ni vitu ambavyo huwezi kuvipata ni hapa hapa Plus TV kwa sababu tuna mkongwe hapa Rashid Matumla, lakini commentator bora kabisa Afrika Mashariki na Kati Jimmy Kabwe namuita hivyo, ndio maana unaweza kupata vitu vya kiufundi kabisa. Nimeona bado pambano inaendelea, hii ni raundi ya tatu, wote wanarudi kwa staili ile ile. Inamaanisha nini? Wote wanakuwa vile vile, yani huoni kwamba kuna mtu ambaye anaonyesha udhaifu, huoni kuna mtu ambaye anaonyesha ubora zaidi ya mwenzake.
Hii ni raundi ya tatu.
Yeah.
Raundi ya kwanza kama kawaida wanasomana, raundi ya pili mashambulizi yanaanza. Sasa raundi ya tatu kujiamini kumeshaingia, na sasa wanaanza kufanya kitu kinaitwa execution ya
Uje?
Huyu ni ndugu yake huyu
plan.
Ni ndugu yake Mkalekwa.
Mkalekwa.
Ndio maana nimeona kipindi ambacho Mkalekwa anakuwa anashambulia zaidi, yeye ndo anakuwa, na nimeona Mkalekwa kama amechangamka zaidi kwenye raundi ya tatu.
Ameshaona. Unajua mtu unapopata punch mwenzako na akateteleka kidogo na ikaingia vizuri, basi unapata nguvu. Kwa hiyo Mkalekwa kuna punch moja imempata nani huyu?
Shauri Tondolo.
Ndio akapata nguvu kidogo.
Na nimeona labda Jimmy utanirekebisha. Nimeona kama ngumi za Mkalekwa anavyoonekana ni kama nzito, ila hazifiki maeneo husika kwa Tondolo.
Nadhani hichi ni kitu ambacho pengine akirudi kwenye gym ya Rashid Matumla atamrekebisha.
Yeah.
Ngumi zake zinatoka kwa upana sana.
Yeah.
Ngumi za Mkalekwa zinatoka kwa upana, unaziona, yani zinapita kwa upana sana, hazitoki kwa haraka, zinatakiwa zinatoka kifuani, sio kwenye bega.
Yani inaonekana. Yani haifichiki, inaonekana moja kwa moja.
Inaonekana yani kwa Kiingereza tunasema telegraphic.
Telegraphic.
Telegraphic punch. Yani unaiona kuanzia jana ngumi inakuja hiyo, ndo kwa sababu Tondoro anazikwepa.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana zinaonekana hazimsumbui Tondolo kwa sababu ni mzoefu. Kwa maana kama angekuwa anapigana bondia ambaye sio mzoefu ingekuwa ni faida, lakini Tondolo kwa sababu ni mzoefu anaziona
Sasa
Hata ukiacha uzoefu wa Tondoro, nadhani kuna marekebisho kidogo. Akirudi kwenye gym Mkalekwa inabidi afanyie kazi hayo makosa.
apate.
Jinsi anavyotupa hook zake ni pana mno, alafu ukitupa ngumi kwa upana unakuwa unajiachia wazi sana.
ni kweli, ni kweli.
Nitakuonesha mfano sasa hivi, utaona.
Yeah.
Unaona ngumi za Tondoro zinavyotoka kifuani moja kwa moja.
Zinatoka
Hasa Mkalekwa ya kwake zinazunguka roundhouse.
ni kama inajivuta sana.
Ndio. Tondoro sasa hivi amechangamka, ameona nafasi hiyo.
Yeah.
Mkalekwa kidogo inaonekana miguu yake imeanza kulegea.
Imelegea.
Na asipo
Miguu yake imebadilika, imekuwa spaghetti.
Kuna tukio nimeliona hapo, Jimmy utaniambia kiutaalamu. Ni kama umetamaniana wakati tayari muda break umefika.
Unajua pale sasa ngumi zimeanza kuchangamka. Umezionja za mwenzako na yeye kuonjesha. Kengele inapopiga pale inakuwa ni kama imekata utamu.
Imekata utamu. Kwa hiyo bado unakuwa unamtamani.
Alafu unaangalia na kwani nini? Kwani nini?
Hiyo sio kutokea Matumla.
Kwani nini?
hiyo imeshatokea kwa sababu piga nikupige, yani walikuwa wanapigana na wote walikuwa yani ana hamu, ile hamu.
Inatokea.
Sasa kengele kale gang, wase kwa nini imekuwa hivi?
Nilikuwa nimalize.
Damn.
Na je, kama ukirusha ngumi pale wakati kengele imelia inakuwaje?
Moja kwa moja referee anakutoa point, haina mjadala hiyo.
Haina mjadala.
Yeah.
Lakini pambano linaweza likaendelea.
Inaitwa hitting after the bell. Ni foul kubwa sana. Foul mbaya sana.
Follow mbaya.
Mbaya sana.
Sawa. Raundi ya 4 hiyo kwa wote. Nafikiri kila mtu ameshapunguza pressure kidogo kama ametulia. Shauri kama kawaida yeye ndo anakuwa anasogea naanza. Nimeona jabu nzuri sana, right punch nzuri sana kwa Mkalekwa. Imefika.
Namuona miguu yake Tondoro, nimependa sana, ana spring, anadunda.
Yuko sawa, jab yake pia inafyatuka vizuri.
Inafyatuka vizuri. Yaani
Unaona amerudi tena kwa Saspo.
amerudi tena kwa southpaw, yeah.
Mkalekwa amerudi tena kuwa southpaw.
Amerudi tena. Yeah.
Lakini Tondoro sasa hivi anaanza kujiamini, muangalie, anamfukuzia sasa Mkalekwa.
Zaidi, yeah.
Na kati ya hao wawili nadhani Tondoro ana footwork bora zaidi.
Ya kwenye kushambulia ama yoyote ya general.
Footwork tu ya general, ya kawaida tu, ana footwork nzuri bora kuliko ya Mkalekwa. Na Tondoro pia nadhani Rashid atatuambia hapa kuna kitu kinaitwa cutting off the ring.
Yeah.
Cutting off the ring ni kwamba unapunguza ile ring inakuwa ndogo, usimpe nafasi huyu akimbia kimbia azunguke.
Ndogo. Ndio anachokifanya Tondoro.
Tondoro ndo anafanya, anaitwa cutting off the ring.
Na hiyo ina faida gani?
Ya, ina faida unamnyima uhuru wa kuzunguka kwenye ulingo. Unaufanya ulingo unakuwa mdogo kama kile chumba cha kupiga simu kile.
Ndio maana unakuta mtu pale akishambuliwa zaidi anatafuta kidevu sasa.
Ndio. Kwa hiyo Tondoro amefanya kazi nzuri sana katika kitu kinaitwa cutting off the ring.
Naona kuna uharaka kwa Matumla. Kwa nini naona kama kuna uharaka kwa mabondia wote? Kuna uharaka zaidi.
Kama alivyosema nani huyu Kabwe. Kabwe anakuambia Tondoro, unajua Tondoro anajiamini.
Jimmy Kabwe sana.
Ameshajiamini. Kwa hiyo anasema pige nikupige hapa sasa ni kufa na yeye. Akileta kwa sababu ngumi ashaiona ngumi yake nani? Ashaona uzito wake, ashaona uzito wake.
Mkalekwa amemuona tayari.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja niingie. Kwa hiyo huyu Tondoro anaingia, hana wasiwasi. Unaona bwana?
Na
Kitu anachofanya Tondoro ni kwamba ashajua panchi ya Mkalekwa iko vipi, basi yuko saa zote anakwenda.
Yaani anaweza kuimudu.
Ana force. Ya, na ndio sasa hapo anatafuta KO, anatafuta knockout.
ya amalize.
Anatafuta knockout amalize.
Lakini ni
Anakwenda yeye sasa, anakwenda yeye sasa.
Sasa
Mkalekwa anakwenda yeye.
Hiyo nani Tondoro pia alikuwa aende, lakini sasa nashangaa alikuwa ashamaliza pale jamani.
tahadhari.
Umekumbuka kipindi chako pale.
Ai bwana.
Sasa Tondoro ana dhamira ya knockout kabisa.
Umemuona kabisa.
Combinations za kwake za mauaji zile combination.
Jamaa, kwa nini unasema za mauaji?
Uppercut nzuri kutoka kwa Tondoro imempunguza kasi. Uppercut nzuri kutoka kwa Mkalekwa imempunguza kasi kidogo Tondoro.
Mkalekwa. Tondoro.
Lakini Tondoro sasa hivi yuko juu.
Tondoro yuko juu.
Yuko juu.
Tondoro.
Ya. Tondoro yuko juu na anashangiliwa sana.
Yuko juu.
Shangiliwa na nafikiri mabibo nzima iko hapa.
Aside
Mkalekwa kidogo anaonekana kama kachanganyikiwa.
Ngumi nyingi zimefika.
kwenye raundi hizi mbili.
Yani style ya Tondoro imeanza kumsumbua kwa sababu Tondoro alichofanya amemwachia nafasi Mkalekwa, akatupa zile ngumi zake nzito. Sasa Tondoro amezisikia, amezipokea, akajua kwamba ngumi zake unazimudu. Kwa hiyo hana uoga tena wa kuingia, ndio kwa sababu namuona anamtafuta kweli na anaufanya huu ulingo unakuwa mdogo sana.
Unamwona
Mkalekwa hana sehemu ya kukimbia tena.
Sasa nimemwona, ulinipa jina la yule mtu wa huduma. Kiufundi anaitwa nani?
simuona ndugu yake yule pale.
Ya, Mkalekwa, nimemwona.
Kuna chief second ambaye ndo anazungumza naye, alafu kuna
Katman.
Cutman ambaye ndo anashughulikia kule kuchanika ya kama daktari pale kwenye kona.
Ya. Ya, basi yule ni Katman wa Mkalekwa ambaye tuko tunamwona na midadi, ana kimuemue akiwa nje pale.
Yeah.
Raundi ya tano, raundi ya tano anarudi.
Ndio.
Namuona naona anarudi vizuri kabisa. Anarudi vizuri tena Shauri. Na faida ambayo umenipa ni kwamba Shauri mwili wake unaashiria kwamba umeshasoma mchezo mzima wa Mkalekwa.
Ndio.
Yeah.
Ndio maana anajua aingie wapi, anajua anatoka vipi.
Alafu ninachopenda kwa Tondoro ni kwamba ndio anajiamini, lakini pia vile vile ana tahadhari.
Yeah.
Kuna wakati ambapo alizembea kidogo, Tondoro akamfanyia kitu kinaitwa counter attack kama tumezungumza.
Counter attack. Wakati kwenye raundi ya 4 ya mwisho mwishoni.
Mwishoni mwa raundi ya 4 ikamsumbua sana na ikamwamsha.
Yeah.
Na nadhani hata kwenye kona yake umemwambia, bwana we kuwa makini, ndio jamaa unamfuatilia sasa hivi, unamudu, lakini kuwa makini kwa sababu kuna mitego kwenye boxing.
Yeah. Umemmudu. Yeah. Yeah.
Huwezi kujua Mkalekwa ana mtego gani sasa hivi. Kwa hiyo inatakiwa Tondoro awe makini, ndio a force fight, jab ya kwake inatoka vizuri, footwork bado iko nzuri.
Yeah. Ndio.
Na anaonekana kabisa ngumi zake Zina nia mbaya.
Zina nia mbaya na kwa Mkalekwa.
Zina nia mbaya kwa Mkalekwa.
Na Mkalekwa sijapenda sana Matuna, si utaniambia kiufundi. Sijapenda jinsi ambavyo anavotoka.
Sawa.
Yaani ukimwona Tondolo anavyoingia kama atabanwa anatoka na ngumi ndio anaondoka. Lakini Mkalekwa anakuwa kama anakimbia, ingawa kunakuwa kuna nafasi. Kuna muda Tondolo anakuwa gadi yake ameishusha na ngumi zake zote zipo hewani. Sasa sijajua kiufundi inakuwaje. Naona kama anakuwa anakimbia kwenye nafasi ambazo anatakiwa ashambulie.
Inategemea. Kwa sababu kweli unajua mtu unapocheza na mpinzani kwanza unaangalia ngumi zinapokuja.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anaangalia jinsi alivyo nani huyu Shauri.
Shauri
Na ndio maana kuna anapiga ngumi inatoka, na ile sio nzuri kwa sababu inakuwa haina uzito.
sio nzuri.
Ndio maana unaona
Nimeona na Tondolo Shauri amerudi mpaka nyuma kwenye kona, lakini hakuna faida yoyote ambayo nimeona Mkalekwa ameitengeneza pale.
Kitu ambacho kinamsaidia kitu ambacho kinamsaidia Mkalekwa mpaka sasa hivi ndio anashambuliwa, lakini hajaacha kutupa jab.
Safi. Anapiga vizuri.
Unaiona double jab,
Yeah.
Jab naiona
ile double jab inampa shida sana Tondoro
Shauri kujipanga.
kujipanga na kutoa combination.
Safi.
Yeah.
Ile double jab inasumbua sana, inakutoa kwenye timing.
Na ndo uliniambia faida ya double jab.
Yeah, double jab inamsumbua sana Tondoro. Otherwise kama Mkalekwa angekuwa na ile double jab,
Yeah.
Tondoro sasa hivi angekuwa ameshamaliza mchezo.
Safi. Amechukua vizuri.
Ile double jab inakutoa timing.
Yeah.
Yani ukitupa jab moja, mabondia wamezoea jab inakuja moja, kwa hiyo unaweza ukaimudu, lakini zikija double jab, triple jab, pa pa pa, yani inakutoa kwenye reli wanasema, inakuvunja moyo, inakutoa kwenye timing.
Inakuvunja moyo kabisa. Kwenye mudi.
Alafu inakutia uoga. Kwa hiyo uingie na combination zako kwa kujiamini, kwa sababu kuna jab pale inakusumbua. Kwa hiyo inabidi sasa unakuwa makini. Tondoro acheze na kichwa chake kisikae kisimame, kitue tu sehemu moja.
Sawa
Inabidi kichwa kile akizungushe. Ya, kichwa kinazunguka na huku na jab, akitafuta jab na kwa sababu gani azungushe kile kichwa?
Kinazunguka
Ni kwa sababu Mkalekwa anatupa double jab.
double jab ambayo inamsumbua Tondolo.
Kwa hiyo kuikwepa ile double jab, kutompa timing nzuri Mkalekwa, inabidi kichwa chake huwa anakisogeza kichwa. Anapotupa jab anakisogeza kichwa, tupa jab, sogeza kichwa.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo vimetoka kwa Jimmy Kabwe hapo, huwezi kuvipata popote.
sawa. Sawa
Kwa hiyo Plus TV tu yako unalipia ngamuzi yako kwa shilingi 19,900. Lakini pia kwa mtu ambaye unaona kabisa unaweza ukafika hapa, basi hapa ni Next Door Arena Oysterbay tu hapa. Moja kwa moja unakuja, kuna VIP hapa, sehemu zote zipo, vinywaji vinapatikana, kila kitu.
Sawa safi.
Pata nafasi pia kushuhudia masumbwi makali. Kumbuka haya ni mapambano ya utangulizi. Pambano kuu la leo ni Idi Pialali dhidi ya Anna Mpe. Naona Tondolo yuko vizuri, lakini bado kama unavyosema jabu ya Mkalekwa inamsumbua Tondolo
Yeah.
Yani ile jab ya Mkalekwa inavunja mashambulizi yote
Anafuata.
yote na timing nzima.
ya Tondoro, na timing inamuondoa timing inaondoa timing kabisa. Kitu ambacho ningependa kumuona Tondoro akifanya ni head movement.
Yeah.
Head movement.
Ya, ili aikimbie jabu
Anapotupa jab, kichwa chake kimetulia sana. Kile kichwa kinabidi kinaenda left right, head movement. Ametulia sana, ndio kwa sababu jab ya Mkalekwa, double jab inamkuta, inafika
inafika.
Safi, safi.
kila wakati, unaiona imefika jab.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi Tondoro akirudi kwenye gym ajifundishe kitu kinaitwa head movement. Anapo jab sogeza kichwa, anapo jab nenda sogeza kichwa kulia.
Angalie.
Unamuona trainer nadhani anajaribu kumwambia
Trainer wake kumwambia, na unaona kweli ishara zinaonekana, na Mkalekwa ni kama kwenye raundi hii amerudi, lakini bado usugu wa Tondolo unaonekana unamsumbua Mkalekwa.
ile jab ya Mkalekwa ni nzuri sana.
Lakini hazitui punch hazitui sana.
Ile jab hiyo jab
Hiyo jabu yake haina punch nzito.
Unaona?
jab sio lazima iwe nzito, lakini inakuondolea timing, inamuondolea Tondoro timing.
Yeah.
Unaona Tondoro sasa hivi anashambulia, lakini utamuona Mkalekwa atarudi nyuma, lakini anarudi na double jab.
Double jab anarudi kwenye nafasi hiyo hapo.
Double jab anarudi nyuma na footwork yake pia sio mbaya.
Ya, nimeona, ya, naona kabisa huu ni ufundi, naona inamsumbua Tondolo kweli.
Double jab. Unaona double jab.
No, Tondolo chini namuona ana footwork nzuri.
Yaani unajua
Kwa nini kichwa chake kinashindwa kufanya hizo movement ambazo unazungumzia?
Unajua ni tabia, unajua mabondia wengine unakuwa na tabia ambayo ni ngumu kuiacha.
Na kuna wengine ambao tabia yao ni kuzungusha kichwa, head movement inakuwa ni kitu ambacho ni natural. Na kuna wengine wanaanza raundi ya kwanza, raundi ya pili head movement ni nzuri, lakini ukishapokea ngumi mbili tatu vitu vingine unaanza kuvisahau.
Ana relax vizuri, lakini sasa
Sasa hivi Tondoro anajua kabisa kwamba hapa kuna knockout, anaweza.
Anaitafuta.
Anaitafuta knockout na tahadhari, lazima awe na tahadhari.
anaitafuta.
Sasa hivi naona kama amesahau kwamba
Mkalekwa ana jabu nzuri, amesahau
amesahau, amejisahau kidogo, lakini sometimes inabidi unajisahau, unaondoa uoga ili kujaribu kuitafuta ile knockout.
ili ujaribu.
Safi safi safi.
Bondia anavyorudi kwenye kona kama pale Matumla, sababu umekaa sana katika ile nafasi, umeona makosa mengi, unamwelekeza afu bado unaona makosa, wewe unakuwa katika hali gani?
Yep. Ndio. Unamwambia badilisha, badilisha. Kwa mfano nani huyu
Mkalekwa.
Mkalekwa.
Yeah.
Mkalekwa sio saa zote unakimbia.
Ndio.
Unasimama senge, unaona vipi, unampima. Unapima uzito, unapima, sio unakubali kukimbia tu, unajichosha. Kwa sababu pale anajichosha.
Kuna kitu Sole Matumla kidogo, kuna kitu kimenifurahisha. Yule ambaye anaonekana kuwa katika kona ya Shauri Tondoro ni Deo Samueli, ambaye pia alipigana na Mieyusho, ambaye pia Shauri naye alikuwa kwenye kona yake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hicho kisha kutokea, yani bondia mwenzako mshikaji anakuwa kwenye kona yako, ina faida kwa bondia.
Ndio, ndio. Wale wako ni wote wako gym moja.
Gym moja itakuwa au ama camp.
Wako sio gym moja.
Yeah.
Wote wako Mwananyamala, wanaishi Kinondoni, wilaya moja.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wanajuana, ni marafiki. Huu ni mchezo tu kama ninavyokuambia, ni mchezo tu. Sasa kama ni mchezo basi mnaelewana, sio kama inakuwa kama
Mkalekwa Jimmy kidogo, Mkalekwa wakiwa wamemaliza round, wakiwa wanakuja tena kwenye round nyingine mwanzoni, Mkalekwa anaonekanaga kuwa ana mabadiliko, lakini baadaye dakika chache zinavyokuwa zimechanganya, unamwona Mkalekwa anarudi kwenye hali ile ile ambayo alimaliza nayo.
power.
Sasa sijajua shida inakuwa ni nini. Jimmy
Yes.
Unajua kwa nini Mkalekwa kila akiamka anakuwa na nguvu?
anakuwa na nguvu,
Kwa sababu anapumzika. Sasa huyu aifanya Shauri yuko fiti.
Shauri yuko fiti.
Hiyo siku yani hadi hii Marekani wapi kote boxer lazima ukitoka pale kwenye kazi ngumu lazima ukae ili uje upate energy nyingine, uwe na energy. Sasa unaposimama ndo unazidi kujichosha. Wengine ndo wanaona kama vile ndo huyu alikuwa fiti, yuko fiti, hata kupewa ushindi anaweza kupewa ushindi. Hamna. Boxer lazima ukae.
Wengine wanafanya vile kumvunja moyo mpinzani wako. Kwa sababu mpinzani wako amerudi kwenye kona hoi, amekaa kwenye kiti au kwenye stool, wewe bado unamuonesha kwamba una nguvu, umesimama.
Yeah.
Kwa hiyo saa zingine ni mbwembwe, lakini itafika muda atakaa tu.
Mbwembwe.
Hataka.
Atakaa.
Nimependa sana energy ya Tondoro, kila anaporudi anakuwa yuko vile vile kama alivyomaliza, na naona ni experience sio inamsaidia
Sasa angekaa, yani angepumzika ndo angekuwa na energy nzuri.
zaidi.
Angekuwa na energy zaidi.
Je,
Sasa unaposimama na kujionyesha wewe kwamba uko fiti, unapoteza nia yako.
inapoteza na ushawahi kuwa kwenye, naona Shauri anataka kulazimisha knockout.
Tondoro ana nia ya kumaliza huu mpambano kwa knockout, inaonekana kabisa dhahir. Lakini awe makini kwa sababu Mkalekwa na yeye pia ni counter puncher mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo ndio nia
Manake kwenye unazungumzia kwenye kushtukiza, kwenye kushambulia kwa kushtukiza, kurudisha,
sio kurudisha. Sasa hivi tahadhari imetupwa.
imetupwa, hakuna tena.
Wote sasa hivi tahadhari hamna. Kila mtu sasa hivi nipe nikupe, inaitwa toe to toe kwa lugha ya kitaalam, toe to toe, yani nipe nikupe. Tondoro ana nia ya kumaliza ili pambano, na tena katika raundi hii anashuka kwenye bodi vizuri sana, jab yake bado iko sawa. Mkalekwa amekuwa anakimbia sana, huo ni uchovu tu, huo ni uchovu.
Ile ni uchovu. Na ile tunahitaji sasa. Naona kuna ni nani ambaye amefanya makosa pale?
Hiyo referee anaita slip up. Slip up ni kitu, ni uchovu tu, wamedondoka kwa sababu ya uchovu.
Shauri anapomaliza uliniambiaga kuna ring walk Wakati mpambanaji anapoingia kwenye pambano ana tambo. Shauri kia anapomaliza ana tambo, lazima azunguke ile ring yote kwa mashabiki wake. Sasa sijui anamaanisha kitu gani.
Ni mbwembwe, pengine ni katika janja janja zile za kumvunja moyo mpinzani wako. Na pengine na kuna mabondia wengine kile kitu kinampa nguvu ya pili. Hauwezi kujua, pengine kinamsisimua, kinampa nguvu ya pili.
Yeah.
Kwa hiyo kila bondia na staili yake, kila bondia na tabia za kwake. Kwa hiyo sio kitu kibaya kama anaweza kukimudu.
Nachotaka kukiona Tondoro hata mara moja hajakaa chini. Wanaporudi kwenye kona yeye anakuwa amesimama. Sasa nataka kuona hiyo energy ya hivyo atamaliza nayo mpaka mwisho.
Nishakwambia kwamba katika boxing yani kosa kubwa kutokukaa, kwa sababu unapofanya mazoezi hukai, ndio hukai, lakini kwenye mechi lazima ukae ili ikupe energy nyingine.
Yeah. Kutokukaa chini.
Sasa huyu anashindwa kuelewa kwamba nikikaa kwamba nitaonekana hivi hivi, yani hapo uko fiti, ukae usikae usisimame, utapigwa tu au utapiga tu.
Wewe uko fit.
Yaani haisaidii chochote. Na moja kwa moja umemwona Tondoro karudisha guard baada ya kuionja ile uppercut.
Yeah.
Uppercut ni ngumi ambayo atakwambia Rashid hapa, ngumi ikikukamata vizuri.
Safi sana, safi sana.
Anakumbuka kuna pambano moja alipokea uppercut, nadhani mpaka leo kuna kaalama fulani kanamkumbusha.
Cutting.
Hiyo Australia hiyo ilikuwa hatari.
Australia. Na nani ilikuwa?
Uppercut nyingine tena hiyo.
Nyingine.
Nyumba moja, jamaa mmoja hivi.
Hii raundi ya mwisho anaiba Mkalekwa.
Mkalekwa naiba.
Anaiba hii raundi ya mwisho.
Sasa angalia na hiyo angekaa mtu kati yani,
Uppercut tatu nzuri sana, kwa sababu sasa hivi Tondoro kachoka, alafu gadi ameachia. Mkalekwa anachofanya ni kitu cha kijanja sana, anaingia ndani alafu anamsubiri Mkalekwa, Tondoro atoe mashambulizi ya kwake, alafu anaingia ndani, anainama kidogo, alafu anatoka
Atoe.
Safi sana.
na uppercut.
Hapa kati ya kiinuka.
Anamdanganya kwamba amechoka, ni kama amelegea hivi, anamvuta.
Anamvuta.
Sasa Tondoro akiingia, unamuona anatoka na uppercut nzuri sana.
Safi, safi sana.
Nimeiona, imefika kabisa.
Hiyo ni ya nne sasa ambaye ametua on target vizuri sana.
Safi sana.
Hii raundi anaiba, anaichukua kabisa Mkalekwa.
Anaiba.
Sikudhani kwamba ataweza kuichukua, lakini ndio
Ya.
Amechukua.
mipangilio ya kwake mwenyewe. Amecheza vizuri sana. Uppercut nadhani kama tano kama nimezihesabu vizuri zimeingia na zimetua vizuri sana.
Na
Right hook nzuri sana imeingia pia hiyo.
Safi, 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 safi. Safi.
right hook nzuri
Safi, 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 safi.
Sana sana. Hii raundi moja kwa moja ni ya Mkalekwa bila ubishi wa aina yoyote,
ya Mkalekwa.
Bila ubishi.
bila shaka.
Amescore vizuri kabisa.
Bila shaka amescore, left hook mbili nimezihesabu zimeingia, uppercut kama tano zimeingia, alafu zimetua vizuri, zimetikisa kichwa na jasho.
Amechukua. Safi, safi, safi.
Hata tumeona jasho kwenye kichwa cha Tondoro
Bila ubishi.
Tondoro.
zimeruka hivi.
Hiyo left hook kwa maana ya mtazamaji ambaye haelewi ni nini.
Left hook ni ngumi fupi ya kushoto ambayo pengine inatoka kwa haraka na kama inazunguka inatoka hivi.
Ya kushoto.
Ndio left hook. Inategemea sana, inatoka kwenye hips, kwenye kiuno, au tuseme ni nini?
Kwenye hips
Hips ni nini Kiswahili? Nyonga.
ni nyonga.
Inatoka pale, uzito wake unatoka,
Kwa lazima nyonga ikunje kidogo.
yani unapinda na vidole hivi, lazima unasogeza na inaingia. Hiyo ndio left hook.
Left hook.
Yeah.
Coordination, coordination.
Coordination, yeah.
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 Coordination ya hapa kwenye miguu hapa, kwenye nyayo na na kiuno
Muunganiko na kiuno.
Sawa. Na
na bega.
Coordination nzuri. Ikitua ni ngumi ya hatari sana.
Ngumi hatari.
Lazima ukae.
Na nakumbuka kuna pambano moja Pacquiao alipigana na Marquez Mexico.
Yani Marquez
Marquez. Haikuwa kama hiyo.
ilikuwa hiyo hiyo.
Ilikuwa ni hiyo.
Ilikuwa Marquez alikuwa Pacquiao alikuwa anamshambulia sana Marquez.
Yeah.
Marquez akamdanganya kwamba sasa yuko hoi.
Akamdanganya.
Akarudi nyuma, Manny Pacquiao akaingia, hakuiona kwa sababu ile left hook ilitoka kwa chini.
Unaweza kaionyesha hapo watu waone.
Ilitoka kwa chini na kwa haraka sana.
Yeah. Kwa haraka.
Alafu Pacquiao alikuwa anaingia, kwa hiyo akakutana nayo kama uso kwa uso.
Moja kwa moja.
Yeah, kutana nayo chini.
Hiyo achana nayo.
Ni ngumi ya hatari sana.
Ni ngumi hatari. Matumla, kuna kitu amekifanya Mkalekwa ni kama umelalamika.
Ile kwa hiyo sijapenda. Wewe ndio hata kama umeonekana umeshinda, lakini kwa sababu wanakuja kucheza watu wengine kwenye lingi ile.
Kwenye lingi hiyo ya wewe unapanda kwenye kamba.
Sasa wewe unailegeza, una mara unafanya hivi, haipendezi.
Ni tatizo hilo ambalo tunalo. Na pambano limemalizika. Kiujumla Matumla, kama wewe ukimuondoa mwanao, kama sio mwanao Mkalekwa, unaweza ukampa nani ushindi?
Ndio. Mi moja kwa moja Mkalekwa moja kwa moja.
Mkalekwa mwana Jimmy Kabwe.
Pambano limekuwa zuri sana, pambano gumu sana, lakini nilikuwa naona kama inaweza ikawa draw, lakini raundi ya mwisho
Draw ya imekushawishi
Basi
Mkalekwa amenishawishi ama amewashawishi majaji kwamba ile round ameichukua moja kwa moja, hands down.
yote.
Kwa hiyo inamaanisha hii raundi ya mwisho, kama kuna round ambazo zilikuwa ni draw au ni split, hii raundi ya mwisho amechukua moja kwa moja clear Mkalekwa.
Yeah.
Uppercut tano zimeingia, nimehesabu left hook kama mbili na jab yake imemsumbua sana Tondoro raundi hii ya mwisho. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, kama ningekuwa judge nadhani ningempa Mkalekwa, lakini kwa point wamepishana kidogo sana.
La kuongezea Matumla.
bana, huyu bwana huyu amecheza ngumi. Huyu bwana yani amecheza ngumi na siku zote unajua mtu aliyecheza ngumi utamuona tu yani jinsi
Anapozungumzia.
anavyoangalia mchezo na mchezo unavyokwenda.
Yeah.
Na ni kweli mtu raundi ya mwisho ni raundi ya kuonyesha kwamba una ukipokea punch nyingi raundi ya mwisho ya hiyo ndio inakupa point kabisa kama unaweza ukashinda pambano
Yeah.
Alafu raundi ya mwisho ndio majaji wanaikumbuka zaidi.
kabisa.
Kuliko zilizopita.
Sasa sio kwamba sisemi kwamba yani majaji ni wazembe, hapana, lakini ni kawaida ya binadamu.
Rekodi kama wanafuta.
You're only as good as your last round.
Sawa.
Umenielewa? So ndio hivyo, mimi kama nilivyokuambia nitampa Mkalekwa, lakini kwa
Sawa, Jimmy Kabwe, twende kwa announcer wetu.
sawa kabisa.
Kashmiri yuko sawa na ataweza kutuambia ni nani ambaye ameshinda mpambano wa raundi 8 kati ya Mkalekwa na Ramadhani Tondoro.
Ladies and gentlemen, are you ready? Dar es Salaam Boxing Derby 2020, kufuatiana na uamuzi wa majaji wote watatu. Judge namba 1 Ali Bakari Champion ametoa pointi 76 kwa 76. Judge namba 2 Robert Kasiger ametoa point 78 kwa 74. Judge namba 3 Pembe Ndover ametoa point 77 kwa 75. Hivyo basi, major decision kutoka kwenye red corner, Salehe Mkalekwa. Asanteni sana Dar es Salaam, mubashara kutoka hapa Next Door Arena, Dar Boxing Derby 2020. Mwendelezo wa mapambano mpaka kufikia pambano la mwisho la Mtanzania Idi Pialari akipambana na Arnold Tinampa.
Mawe.